Umekuja na huyo hapa.
Ndio baba, ni kijana wangu pale kazini.
Umekuja naye? Huyu kijana amechukuliwa nyayo za miguu yake.
Yes. Okay.
Aliyechukua akasema asiwe na makao, akasema asiwe na utulivu. Maisha yake hayo maisha ya kutembeaga tu.
Ni kweli baba, historia ya maisha yake yenyewe ni ya kutembea tembea. Alishakuwa Dar es Salaam, Dodoma, mpaka kurudi hapa. Kwa hiyo ni
Ni ya kutembea, na kila atakapoenda asiwe na kitu zaidi, kwamba atatoka akiwa anaomba hata nauli ya kurudi.
Msaidie baba.
Aongee mwenyewe.
Ni kweli baba.
Ulichukuliwa nyayo za miguu yako kwa sababu Mungu anipeleka nyumbani kwenu. Ulikotoka nyumbani kwenu mazingira ni magumu.
Ni kweli.
Magumu sana.
Sana.
Magumu sana. Na nilipofika hapa nyumbani kwenu nikamwona mzazi mmoja na amesimama kwa ajili ya familia.
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Yupo mmoja tu anayesimamia mama yetu mdogo.
Nilipofika hapa kwenye familia ya kwenu nikamwona mchawi aliyepambana na hii familia. Unanisikia?
Ndiyo.
Nikamwona akishika nyayo za miguu yako akapuliza. Akasema utakuwa tu mtu wa kutembeaga, na utakapoenda wakati unatoka usiwe na kitu chochote. Wakati wa kutoka utaomba nauli, utakopa, utaomba nauli ndio urudi.
Ni kweli baba. Hata kipindi natoka Dar es Salaam mwenyewe nilisaidiwa nauli ndio nikarudi huko.
Ulisaidiwa nauli ndio karudi huko?
Ndio.
Haukuwa na kitu chochote.
Ndio.
Leo Nabii Frank nimekuja kwenye maisha yako.
Nisaidie.
Njoo. Toa viatu vyako, njoo hapa. Toa viatu vyako pale, nenda upande wa kule. Simama hapo. Leta miguu yako hii hapa. Walichukua nyayo za miguu yako, mimi nazirejesha. Na amuru uchawi uliofanyika, uachie miguu yako. Uachie miguu yako. Miguu yako iachiliwe katika jina la Yesu. Hautakuwa tena wa kutembea, bali safari hapa maisha yako yatajengeka. Maisha yako yatajengeka. Utafanya kazi na matokeo yataonekana. Utanunua eneo, utajenga na utakuwa na familia katika jina la Yesu. Amen.